Dozen Selection.
Nipo na mmoja kati ya watu ambao wana influence kubwa sana kwenye muziki wa hip hop Tanzania, lakini pia ni mchizi ambaye alikuwa anajua talent, yani zile real talent, au sio? Anaitwa NchaKali. Tupo naye leo kwenye Dozen Selection na I'm happy. Brother, heshima yako sana.
Oh, inakuwaje? Nashukuru, nashukuru. Kwanza nikupe big up sana. Na kufuatilia, I like what you're doing. Nafuatilia Dozen Selection, big up to Dozen mwenyewe. Alafu ukifika ofisini, muulize chimbuko la hilo jina Dozen Selection. Yeah.
Thank you. Nashukuru sana brother. Kuna wasiwasi ambao uko kwenye muziki wa hip hop sasa hivi. Najua uko out of industry, lakini unaona vitu vinavyoendelea. Watu wengi wana hofu kwamba muziki wa hip hop utafika mahali hautalipa tena. How do you see this?
Wakisema utafika mahali hautalipa tena, maana yake nini yani? Kwamba haununuliki, hauingizwi sokoni, hauna mashabiki, au maana yake nini hasa kwamba hautalipa tena?
Producers wengi wanasema beats za hip hop hazitoki kama beats nyingine. That's why inatengeneza mashaka kwamba watu wengi wameacha kufanya muziki wa hip hop maybe, au wanafanya muziki wa hip hop lakini on underground way.
Si kwa sababu sasa hivi muziki umekuwa biashara. Kwa hiyo kama uko eneo ambalo watu wanapenda mihogo na kuku, ukianza kuleta maharage na ni sehemu watu wanapenda mihogo na kuku, chances za lazima utumie nguvu nyingi sana kuwaaminisha watu kwamba maharage nacho ni chakula. Hata kama awali walikuwa wanakula maharage, wakiwa wamepata hela kidogo wakahama wakataka sasa wanakuwa wanakula mihogo, sijui nyama, sijui nini, wataanza kudharau maharage. Lakini kumbuka chimbuko la muziki or the industry has always been hip hop. Vuta picha huko nyuma, kina Hashim Mdogo, kina nani, before huu mlipuko wa sasa hivi, hip hop ndio ilikuwa inabeba tasnia. Na hapa kati kulikuwa na mabadiliko kidogo kutokana na either ni watu kuamua au bahati mbaya, industry ikabadilika, ikatoa nafasi kwa watu ambao wanaimba zaidi, ikatoa nafasi kwa watu ambao wanabembeleza zaidi, kina wanawake, kina dada. So imefika sehemu, kwa sababu ni biashara na kuna vijana wanaingia wanaona fulani kafanya na kafanikiwa kwa kufanya kitu fulani, wanaiga. Kwa hiyo na media nazo zimeamua, okay, hii ndio biashara tunayotaka sisi. Watasupport muziki ambao wao wanaona ni biashara. Lakini kusema hip hop hailipi, sikubali hiyo kauli, kwa sababu naamini katika dunia tunayoishi, neno ukilitoa na kulitoa hadharani linaumba. Kwa hiyo wale ambao wanasema hip hop hailipi ni kama wanafanya makusudi kuwaaminisha watu kwamba hip hop hailipi. Lakini ukiangalia kwenye matamasha, mziki wa kubembeleza ambao BPM zake ni ziko chini, sio mziki utakaopiga uwanjani kwenye matamasha, kwa sababu hata hao wanaofanya mziki wa kuimba, angalia vizuri, wameanza kubadilisha tempo ya mziki ili akienda kwenye matamasha ya wazi aweze kurusha watu. Hip hop has always been inarusha watu tangu na tangu, tangu naingia kwenye industry, tangu hadi natoka. Hip hop ilikuwa ni mziki ambao unakubalika kwa sababu unabeba ujumbe, ni mziki wa vijana, ni mziki ambao either unaelezea hali halisi, hali iliyopita au matamanio yetu kama vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo sidhani kadri tunavyoendelea na nchi yetu ilivyo hapa ilivyo, sidhani itatokea kwamba hip hop haikubaliki. Huo ni uongo, sikubali kabisa mimi.
Umekuwa shuhuda wa mambo mengi sana ikiwemo awards ambazo zilikuwa zinatolewa back in the days ku appreciate ambacho watu wanafanya kwenye industry. Sasa hivi hakuna awards ambayo labda inaweza kutengeneza challenge kwa artists, upcoming artist pia kupenda game. Nataka kusikia comment yako.
Nahisi waliopewa dhamana ya kusimamia mziki wakiwa wana nia ya dhati kukuza mziki, wanatakiwa wakae na kutafakari uwepo wa tuzo katika tasnia yetu au katika kiwanda hiki tunachokita mziki, kwa sababu tuzo zenyewe zinaleta changamoto miongoni mwa wasanii kwamba fulani katoa album imepewa tuzo fulani, wewe kama msanii na wewe unajituma zaidi kwamba na mimi nataka nipate hiyo tuzo. Alafu pia kwenye macho ya watu, aliyepata tuzo kuna thamani fulani, watu wanamchukulia kwamba huyu ni bora zaidi ya. Na hata serikali, kwa sababu vile ni vibali wanatoa, ni sehemu ya kupata hela zaidi.
Ili ukiweza kutoa tuzo hata ziwe 8, tuzo ziwe hata 9, tuzo za Ruben, tuzo za nani, it's okay. Si serikali inapata hela, kwa sababu Marekani kuna sijui Emmys, kuna People's Choice Award, kuna Teen Choice Awards, zipo categories nyingi, na tukiweka categories nyingi zinasaidia angalau kuwe na amsha fulani kwenye industry. Kumbuka wakati ule kuna tuzo, kulikuwa na amsha fulani, 20% kaja akachukua tuzo zake 5. Mwaka unaofuata wasanii wanajituma zaidi, alafu hata mpangilio wa mziki unaeleweka kwa sababu wanajua tuzo wanazingatia kuanzia mwezi huu hadi mwezi huu. Kwa hiyo kulikuwa na mfumo fulani unaoeleweka wa mziki. Sasa hivi sijui kilichotokea au najua kilichotokea, lakini sitaki kukizungumza kwa sababu wote wanajua tuzo zilikuwepo, watu wakawa wanalalamika sana, wenye tuzo zao wakaona bwana, mimi kama brand sitaki kuhusishwa na kitu ambacho kinalalamikiwa sana, naomba nijiengue. Wakajiengua. Wanaosimamia hizo tuzo sasa hivi ambao ni BASATA wamefanya nini kuanzia wakati ule hadi sasa? Wanakaa tu wanaangalia kwamba hatuna tuzo nchini na they are okay, kwamba hatuna tuzo hata moja kwenye mziki wa Tanzania. It's not right. It's not.
Kuna jambo fulani ambalo watu pia wanashangaa. Divas wamekuwa wachache sana kuingia kwenye mziki wa hip hop na kushiriki pia kwenye events za hip hop. What you see ni kwamba divas wanaogopa sana system ya uendeshaji wa muziki wa hip hop au umekuwa mgumu too much wao kushiriki?
Sio Tanzania tu, angalia Marekani, kuna MCs wangapi ambao unawajua ambao ni wakubwa? Rudi nyuma hata kwenye historia, ukianza kutaja utamtaja Chantel, utamtaja Queen Latifah, utamtaja MC Lyte, utamtaja Lil Kim, Foxy Brown. Sio kwamba katika historia ya hip hop kumekuwa na MCs wa kike wengi. It's not been like that. Kwa hiyo hata hapa Bongo ukisema MCs wa kike sio wengi, na ni kwamba it's a very competitive field. Kuwa MC is a competitive skill set, lazima uwe na ujuzi. We do not care about your sex, hatujali jinsia yako. Ukija kwenye kuchana, either unaweza kuchana au hujui kuchana. Hatutakuonea huruma kwa sababu wewe ni mtoto wa kike kwamba umekuja, oh yule dada bwana no man, if you can't rap you can't rap. If you want to compete with men you need to be able to rap. Kuna wakina dada wanachana, one of the best MCs, sio tu MCs, MCs kizazi na kizazi. Stosh was a killer MC. Sijui kapotelea wapi. I think maisha, majukumu au movement zake zingine, she's no longer there. But inakuwa vigumu kwa sababu hip hop hatuleilei watu, yani hamna lele mama. If you can do it you can do it, if you can't do it you can't do it. Sasa kama kwenye nature uumbaji wako wewe sio mtu wa kufight, huwezi kusurvive kwenye hip hop. Yeah.
Sidhani kama huwa unafurahi muda wote. Kuna time una vitu vyako ambavyo vinakuboa. Tukirudi kwenye tasnia ya Bongo Flava sasa hivi, Ncha Kali alikuwa MC, alikuwa mkali sana kwenye media na alikuwa anafanya vizuri by the way. Unafurahi asilimia ngapi? Unachukia asilimia ngapi? Hiyo ni siri yako. Lakini jambo gani la kuboa sana on this industry?
Samani, eh? Samani sana, lakini mniwe radhi. Hakuna kitu kinachoniboa kama waliopo nyuma ya microphone kutokuelewa the power they have. Wale ambao wanakaa behind the mic na ku switch on the button na kuongea hawaelewi nguvu walionayo. Wanajikuta either wanafuata upepo, wanafuata mkumbo, hawaelewi nguvu ya being somebody who's behind the mic. Angalia katika historia ya mataifa mengi sana, serikali zikiingia madarakani kunakuwa na control kwenye media, because media ina nguvu sana. Anayesimama nyuma ya microphone na kuwasha mic on, kwa sababu leo hii, let's say case in point, tumesimama hapa, sijui siku yangu ya mwisho duniani, sijui na sekundi ngapi zimesalia. Kwa hiyo nikitumia huo muda wangu ambao siujui mwisho wake kukutunuku wewe na kukusikiliza, una jukumu la kuhakikisha either unaniongezea maarifa, unanipa kitu ambacho ni cha thamani. Watangazaji wengi, bloggers, watu wenye microphone, they do not understand the power of having that microphone to change society yetu, either kwenye positive Kwenye mziki, kwenye biashara, kwenye ajira. Kwa hiyo watu wengi wanashika microphone lakini hawaangalii umuhimu wa having that microphone. That is my biggest problem na tasnia yetu sasa hivi. Sio waimbaji, sio watangazaji, sio bloggers. They have the microphone, hawaelewi nguvu. Tumekuwa watu tunataka clicks for the sake of clicks. Tumekuwa watu tunataka ratings za show for the sake of rating. Lakini ukijiuliza mwezi huu nimefika malengo gani mimi kama mtangazaji? Mimi kama blogger mwezi huu nimefika malengo gani? Nimesaidia nini? Yes, tunajua kuna ujinga, maradhi na umaskini, si ndio? Ndio vitu vinavyotatiza kwenye taifa letu. Wewe kama blogger, huu mwezi uliokatika, katika hivyo vitu vitatu umesaidia nini? Wewe kama presenter, umewasha mic yako Jumatatu hadi Ijumaa, umeondoka umeenda nyumbani, ukikaa utafakari, umesaidia nini Tanzania apart from kuchekesha watu na kuwapa story story za kipumbavu pumbavu hizi, fulani kalala na fulani, sijui fulani kaacha chupi, sijui wapi, fulani sijui kafanya nini. Na ukija kuangalia mara nyingi unakuta kuna baadhi ya presenter, mtoto wa kike akija anamuuliza kalala na wanaume wangapi, nani anamweka mjini, anamdhalilisha. Hajui kwamba kwa kufanya hivyo unafanya hata kijana anayesikiliza aone ni sawa kumdhalilisha mtoto wa kike. So my biggest challenge, samani tena narudia, najua mko wengi mnasikiliza this about now. Yoyote ambaye anashika microphone, kama hujui nguvu ya that microphone, acha, fanya biashara nyingine. Nenda ukafanye kilimo, nenda ukachome mkaa, nenda ukafanya wiring. Microphone ni kifaa takatifu, kinatakiwa kiheshimiwe kwa sababu kina nguvu ya kujenga na kubomoa. Ndio maana uliniuliza swali kuhusu hip hop, kwa sababu hip hop ilibomolewa through the microphone. Somebody somewhere alienda kwenye microphone akawasha, akasema hip hop hailipi, hip hop haiuzi tena, watu wakaamini. Na huyo huyo mtu aliwasha microphone akasema mziki wa kuimba wa Zuku mkali, na ukaaminika. Mziki wa Zuku sio mziki wetu wa Tanzania, ni mziki uliokuja tukaukumbatia, na sasa hivi tunaona ni mziki ambao unalipa. Microphone has power. Kama hutaheshimu nguvu ya microphone, stay away from the mic.
Ulikuwa unashiriki, una participate sana kwenye michezo, especially basketball, na umefanya struggle ndefu sana, au sio?
Yeah.
Na tumeona kwamba achievement yake bado at least imekuwa inasuasua fulani hivi. What's your plan?
Tuliamua kupumzika kidogo kwenye masuala ya basketball, na kupumzika huku ni kwa sio kwamba tulikuwa tunataka, lakini tulilazimishwa, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kufufua kikapu, kuleta hamasa kwenye basketball. Lakini hapa katikati, kama ilivyo kawaida katika jamii zetu, ikifika sehemu watu wanahisi mnapata zaidi au mnafaidi sana, figisu figisu zinaingia hapo kati. So tukaamua hatutaki kugombana, hatutaki kupigana, hatutaki kulumbana. Tunaomba tuchukue muda tukae pembeni, tuache wale ambao wanahisi kuna faida sana kwenye kikapu au tunafaidi sana waendelee na movement, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuleta amsha amsha. Amsha amsha sasa hivi ipo. Kuna kipindi cha TV, TV1, kuna platform nyingine on East Africa Radio na TV ya Sprite Kings, Star Times walikuwa wamechukua ligi, sijui Pepsi wana sponsor ligi. Kwa hiyo kulikuwa na amsha amsha ambayo ikaleta matunda. Tukaamua tukae pembeni, lakini 2020 tutarudi kivingine, tutarudi upya, tutarudi tena kuendelea kufanya kile ambacho tulianza kusupport mpira wa kikapu Tanzania.
MCs wengi wa hip hop nikizungumza nao wanasema NchaKali ana miss kwenye media. Na sasa hivi before tulikuwa naomba interview uliniambia sipo tena kwenye media na hii career ni kama nime shift kwenda sehemu nyingine na nafanya michongo mingine. NchaKali anaweza kufanya part time tena kwenye media ili washikaji waridhike?
NchaKali yule ambao walikuwa wanamsikiliza na kumfurahia wakati yule alikuwa ni NchaKali, anasimama kama NchaKali. Majukumu ni either ni majukumu tu ya familia, ndugu zangu, mama, basi. Sasa hivi NchaKali ni baba wa watoto watatu. Kwa hiyo na majukumu na vitu ambavyo nahitaji kuviweka sawa maishani. Kusema kurudi part time on media kuridhisha watu siwezi, kwa sababu Nimefika katika hatua fulani ya maisha, sifanyi vitu kuwaridhisha tu watu. Nafanya kitu ambacho nikirudi nyumbani, hata mwanangu akikaa akiniangalia kwamba baba, ilikuwa uje saa 1 umerudi saa 3, kuna nini hicho ulichokuwa unafanya? Ni kitu cha maana ambacho kinaongeza kwenye either kipato cha familia. Kwa hiyo kurudi part time, no, siwezi kurudi part time. Kurudi full time, hata kama ikitokea narudi full time, haitakuwa kwenye mic, kwa sababu nahisi nina vingi zaidi vya kuwasaidia vijana ambao sasa hivi ndio muda wao kuwepo kwenye mic, ili nao wawe na majina. Ili kuwa na NchaKali wengi, hatuwezi kuwa na NchaKali mmoja tu, tuwe na wengi zaidi. Tukiwa na NchaKali 1000 ambao walikuwa wanawapa watu hicho kitu ambacho wanamiss. Kwa hiyo nikipata watu 1000 wakupe hicho kitu ulichokuwa unamiss kutoka kwangu, na hisi nitakuwa nimefanikiwa zaidi kuliko mimi kurudi hewani. Yeah, man.
You are so real sana. Jambo gani la kufurahishaga most of time? Ukikaa ukiangalia unaona da, nilifanya hichi kitu na mtu mwingine kufanya itakuwa ni ngumu kidogo, na una historia nacho mpaka sasa hivi.
Ungeniuliza hili swali miaka 5, 6, 7 iliyopita ningeongea vitu vingi. Lakini kwa hapa nilipofika, vingi nilivyopata ni kwa baraka za Mungu. Kwa hiyo sitaki kukaa nikiji proud na kuona kwamba ni mimi nilifanya hiki, nilifanya hiki. Nilifanya kwa wakati huo, kwa baraka zake, kwa sababu nilipewa uhai. Na najua kutakuja mtu mwingine atafanya makubwa zaidi yangu, na natamani waje vijana wengi wafanye watu wasahau kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa NchaKali kwenye the industry, because wamechukua vile vidogo tulivyofanya, kwa sababu sisi tumekuja tumewakuta kina ML Chris, kina Jimmy Kabwe, kina Seven, kina Fina, kina Masud, kina Bonda. Wale ni watu ambao sisi tumewasikiliza, kina Gardner, tukachukua vidogo tulivyovichukua, tukaongeza vyetu, tukafika sehemu. Na mimi pia nahisi hakuna kitu nilichofanya cha ajabu. Sidhani kuna kitu chochote cha ajabu nilichofanya Tanzania kwenye media. Nilikuja nikafanya nilichotakiwa kufanya kwa wakati huo, kwa baraka za Mungu, nikaondoka. There'll be other kids doing amazing. Kennedy the Remedy is an amazing, amazing presenter. Ana utamu wa lugha, anajua kumix between lugha za mtaani na lugha za studio, ana sauti ambayo unataka kuisikiliza. Mina Ali is doing amazing. Kuna vijana wa East Africa Radio, kuna Smash, anaitwa Smash. Amazing, amazing, amazing young guys. Kwa hiyo kuna vijana wengi wazuri ambao wana uwezo wa kufanya makubwa, and mimi na appreciate ikifika sehemu mtu asiniulize au asikumbuke NchaKali, akumbuke kwamba kuna vijana wengine wanaofanya makubwa. Kikubwa nachosema najivunia kufanya ni kuwa baba wa watoto wangu watatu.
Shukran sana bro for amazing interview.
Haina noma, nashukuru sana Dozen Selection, mnaendelea kufanya kazi nzuri na we support you. Tutaendelea ku click and to watch, na msalimie sana Daza.